Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, tuko hapa na Mama David, si ndio eh? Ambaye ni mama mwenye yule mtoto mwenye matatizo ya kwenye shavu ambaye alikuwa ameng'olewa meno manne na ikasababisha kuota kansa, si ndio eh? Kuanza maradhi ya kansa kwenye mdomo wake. Nadhani watu wengi hata pia waliniambia Zaidi unamhoji muda mrefu sana, kwa nini hali ya kuwa anaumwa? Ndugu zangu, labda niwaweke sawa ili tatizo jinsi lilivyo. Ili mtu aweze kusaidiwa lazima uonyeshe jinsi ambavyo anapitia. Hatupendi, tunalazimika tu kufanya hivyo ili wewe unaitazama umuhurumie na uweze kumpa chochote. Kwa mfano, tungemoji mama yake bila kumuonyesha mtoto, sidhani kama lingekuwa kubwa. That's why nikataka mumsikilize mwenyewe. Kuna wakati pia tunawahoji watu ambao zaidi ya mara tatu mara nne tushie kumhoji mtu, baada ya kumaliza tu kumhoji anafariki dunia pale pale. Yani maana yake tulikuwa tunamhoji mtu akiwa kwenye sakratul maut, wakati ambao ndio yupo na muumba wake huko sasa, si ndio? Hatua za mwisho mwisho kabisa kwenda kufariki, lakini walikuwa wanaongea na mwisho wa siku anafariki. Na tulikuwa nafanya hivyo sio kwa sababu tunapenda. Watu wengi wanatamani kuona matatizo ili wawasaidie watu. Ukiweka kitu rahisi rahisi hawezi kupata msaada, na ndio maana tulilazimika kumhoji yule mtoto ili muweze kusikia mateso anayopitia, japo hata kwa kumsikia kwa maneno tu, alafu baada ya hapo muangalie namna gani ya kuweza kumsaidia. Tupo na mama yake mzazi hapa, ametoka hospitalini moja kwa moja amekuja Maximum TV kama ambavyo unatazama, ili tu aweze kuteta na sisi tuweze kujua kipi kinachoendelea juu ya mtoto wake na maisha yake kwa ujumla. Habari za sasa?
Salama.
Mzima wa afya?
Mzima.
Hongera bwana, kidogo naona kuna tabasamu.
Ndio.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wa Tanzania walinisapoti nikaenda hospitali.
Sawa. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Mara ya mwisho nilikuacha pale nyumbani kwako ukiwa na mtoto wako, si ndio? Na wakati tunateta teta nikakwambia bora umpeleke sasa hivi hospitalini. Kwa jinsi nilivyokuwa namtazama, nikawa najaribu kulipiga hesabu kwamba lisali moja tu kulimaliza kwake ni la tabu. Huo usiku kucha atauweza, na ndio maana nikakwambia mpeleke, tukachangishana pale ili mradi umpeleke mtoto hospitalini, si ndio? Nataka nifahamu siku ile ile ulimpeleka hospitalini au ulimpeleka siku yake ya pili?
Siku ile ile sijampeleka, ila asubuhi niliamka nikaenda Muhimbili.
Usiku sasa ulikuwaje kwake? Ulikuwa mateso, shida au ulikuwa?
Alisema kichwa kinamuuma, nikampatia panado, ila akasema maumivu haijapungua. Alafu asubuhi tulivyoenda alikuwa ananiomba, naomba mama maji ya kunywa mara kwa mara. Tukaenda kwenye gari, tukafika kwenye gari, Tulipanda daladala na mbibi hivi, hakuniambia hata jina lake.
Tulipanda daladala.
Alimonea huruma sana. Tuliambatana mimi na huyo bibi mpaka hospitali Muhimbili. Yeye ndio alinionyesha pitia huku, maana sijawahi kwenda Muhimbili.
Maana yake ni mtu ambaye mlikutana naye kwenye daladala.
Tulikutana naye kwenye daladala, mama mtu mzima hivi.
Akaahirisha safari yake.
Akaahirisha safari yake, na mimi.
akaamua kuungana
Mpaka tulipofikia pale mapokezi, tuliambiwa nendeni emergency. Tulipofika, kabla hatujafika emergency, mtoto akasema mama, mimi sitaweza kutembea, maana nasikia kizunguzungu, sijielewi, naomba maji ya kunywa. Nikawa sina maji. Mama akaenda akamchukulia mtoto maji akamletea. Alipokuja akakuta madokta washamchukua, wamemweka kwenye kitanda, wamempeleka pale, wakamtundikia diripo ya maji. Diripo walimtundikia moja. Walipomaliza kumtundikia ile diripo, waliniambia una pesa. Nilikuwa na ile tu ulionipa. Basi nikaambia jamani, mimi hapa nipo sina chochote. Kwani hujaanzia huko? Nikawaelezea matatizo yangu, wakasema kwa vile mgonjwa amefika hatutaweza kumwacha, lazima tumtibu. Ndio wakampa hizo dawa zao, wakampima, wakachukua baadhi ya vipimo, lakini vipimo vingine walisema asubuhi ndio tutamchukua tena vipimo. Asubuhi yake mimi nilienda, kwanza siku hiyo nilishinda pale pale, jioni ndio nilienda nyumbani. Ehe, asubuhi yake nilidamka nikaenda hospitali. Nilipofika wakasema naomba hela tumpige x-ray ya kichwa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 32,000. Nikawa watu wameshanitumia pale, nikaitoa nikawapa, wakampiga x-ray, wakaniambia leo tunampiga x-ray na kumtoa nyama kwenda kwenye vipimo. Ni Nyama, kutoa hiyo nyama kwenda kupima ni shilingi 72,000 wakaniambia. Basi na Watanzania walinichangia hiyo 72,000 na hiyo 32,000 zote nishazilipa pale. Sasa kinachoendelea kwa sasa, yule mtoto ameendelea kuvimba jicho hili ambalo hili hapa alioni, ila hili hapa lenye uvimbe,
Yaani jicho lenye uvimbe, lenye upande wa uvimbe.
jicho lenye upande wa uvimbe limeendelea kuvimba, alafu ndio jicho ambalo pekee linaona, hili lingine halioni. Basi nimefika pale amevimba, akasema sasa hivi inatakiwa aingie kwenye kipimo kikubwa ambacho wanaweza kampima mwili mzima kuangalia ile tatizo limefikia wapi, ili wajue wanamsaidiaje mwanangu. Basi nikauliza hii bei shilingi ngapi? Dokta akaniambia hapo ni 230,000, na bado hatujakwambia huku matibabu madogo madogo ambayo analala humu, bado hatujakwambia. Ila jana waliniandikia karatasi ambayo kimeandika 66,000. Mimi nilibaki nalia, maana nikasema nitaipata wapi hiyo ya kupima na hiyo. Ukasema hiyo ndio natakiwa tumpime, ungejua usingemleta hospitali kama ungejua huna hela. Kweli nilishuka na huzuni na nikalia.
Alikwambia nani kwamba kama ulikuwa unajua hauna hela usingemleta mwanao?
Aliyeniambia hiyo ni dokta.
Dokta.
Na wa kike, ni wa kike.
Unamfahamu jina? Yaani alikujibuje?
Aliniambia hivi, ungejua huna hela usingemleta hospitali.
Hebu nirudie tena. Unasema alikwambiaje?
Aliniambia hivi, nikamwambia nikasema jamani sina hela hiyo ya mtoto wa
Ambaye 66,000.
66,000 jumlisha 200,000 ni 30,000.
200,000.
Akasemaje ungejua huna hela usingemleta hospitali, kwa nini umemleta?
Alikuwa anamaanisha mtoto afie nyumbani.
Sasa mimi sikujua lengo lake.
Wewe ulimuelewaje kwa haraka haraka baada ya kuambia ile kauli?
Mimi sikumuelewa chochote, niliumia sana. Ndio. Mpaka leo asubuhi nimedamka, nimeenda kumsalimia mwanangu, nimefika pale wamesema inatakiwa hiyo hela mtoto afanyie nini vipimo vikubwa. Ndivyo vinavyoendelea pale kwa sasa.
Kwa maana yake madaktari wamekataa kumfanyia vipimo mpaka uwe na pesa, tofauti na hapo bora usingemleta.
Yani mimi hapo pale wamesema kwanza wakopeshi dawa. Unachofanya unaleta hela ndio wanachukua vipimo. Kipimo walikichukua juzi, walivyokichukua kile kipimo wakaniambia kama hela haijafika hatuwezi kukipeleka maabara. Lakini pale nilivyokuwa nishalipa ile nilikuwa nimebaki na shilingi 50,000. Ila kwa muda ule ule kuna kaka, si ni dada si kaka, siwezi kumjua, alinitumia 20,000. Popote alipo namshukuru sana. Ikabidi nikachukua hiyo hela nikapeleka kule. Alinisaidia sana. Ilikuwa ni muda kama wa saa 5 jana. Alifanya jambo la maana sana kwangu. Maana nilikuwa nishatoka niko nje huko nimekaa na wenzangu.
Tumia fashion.
Na yani nawaza sana. Ndio wameniambia hivi, tafuta hiyo hela ulete tumpeleke vipimo wapi maabara. Sina hiyo hela. Ila kwenye simu alikuwa amenitumia ilikuwa kama shilingi 50,000 kule kwenye simu. Nimekaa nasikia message naangalia ni hela. Niliamka muda huo huo. Niliamka muda huo huo nikaelekea kule. Nikamwambia mlinzi, mimi nataka niingie huko maana nimepigiwa simu nipeleke hela tukapeleke vipimo maabara. Akaniruhusu nikaingia nikapeleka ile hela. Kwanza nilipita kwenye Tigo Pesa nikatoa, kaenda nayo hela taslimu wakani
Ambaye ilikuwa ni shilingi ngapi jumla?
70,000 na nilikuwa na shilingi 5,000 nikatoa 72,000. Kwa hiyo ile nyingine ikabaki nauli jioni nikatokea nyumbani.
Unapitia mazingira bado magumu.
Bado sana. Ndio.
Hichi kitu pia mimi kwa upande wangu kimenisikitisha kuona daktari anamwambia mama huyu mwenye mgonjwa wake kwamba angejua hana pesa asingemleta mgonjwa nyumbani. Kwa lugha rahisi, maana yake angekubali tu mtoto ateseke vile vile kwa sababu hana pesa. Inamaanisha hospitali za matajiri ama maskini kama sisi hatufai kwenda hospitalini kwa sababu tu hatuna pesa. Na nadhani mara ya mwisho Waziri Ummy Mwalimu alilizungumzia hili swala akisema kwamba hospitali ziwapokee wagonjwa na kuanza kuwafanyia matibabu, asiwarudishe watu nyumbani kwa sababu hawana pesa. Kinachotakiwa waanze kufanyia matibabu na masuala ya pesa ni baadaye.
Hicho ndicho ambacho nilimnukuu aliandika pale. Kwa hiyo sasa hivi nashangaa kuona kwamba mama huyu anaambiwa kama alijua hana pesa basi hastahiki ama asingemleta mtoto wake hospitalini. Viongozi, kama mnatazama hapa, naombeni mlifanyie kazi hili. Huyu mama anaitwa Mama David, ana mtoto wake wa kiume ambaye ana miaka 11, yuko hospitali ya Muhimbili, wodi namba ngapi?
Wodi namba 23.
Inaitwaje hiyo?
Wodi hiyo labda nichukue karatasi nimeandika, maana ninasahau sana nikiwa nawaza. Kikaratasi kiko mle kwenye pochi yangu.
Unaona bwana, kwa mtu yeyote ambaye
Iko humo ina kikaratasi.
mtu atuone. Mtazamaji, kama ambavyo unaona mama watu anapambana kuhakikisha anaokoa maisha ya mtoto wake. Sio mzee huyu jamani, ana miaka 34 sasa hivi hapa. Yaani anastahiki kabisa kuendelea kuyafurahia maisha, anastahiki kuendelea kutulia, kujiliwaza zaidi kwa sababu ya haya anayopitia. Lakini ndio hivyo, ndugu zetu wamekuwa na roho ngumu. Mwanamke mwenzake, si ndio? Umeona? Mwanamke mwenzake anamwambia kauli hiyo ambaye yeye mwenyewe pia anazaa na yaweza kuwa na watoto, lakini anatamka kauli hiyo hapo. Kiukweli inasikitisha sana. Hiyo kauli unajua, bora hata angesema mwanaume ambaye yeye hajui uchungu wa mtoto, tungesema huyu hajui anaongea. Lakini imagine mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake, kama ulikuwa unajua hauna hela, usingekuja hospitalini hapa. Usingemleta mtoto, maana yake afie nyumbani, ateseke kwa hali ile tu. Mtoto alishaishiwa nguvu, alikuwa na uwezo wa chochote. Mimi nikatoa chochote kile nilichokuwa nacho nikampa huyu mama aweze kwenda hospitalini. Kwa sababu mimi tu nilivyomaliza kumhoji, nafsi ikawa inaniambia, Zaid, unaondokaje mtoto huyu akiwa katika hali hii? Nilikuwa nampigia hesabu ya lisali moja, anaweza akalimaliza kwa mateso sana. Je, huo usiku wote ataumalizaje? That's why nikamwambia chukua hichi kitu, mpeleke mtoto hospitalini ukiweza hata sasa hivi. Mimi naamini utapokelewa kwa sababu Waziri Ummy Mwalimu alisha kusema hichi kitu. Watu waweze kufika pale hospitalini ambao wana matatizo, wafanyiwe matibabu hata kama hawana pesa, lakini baada ya hapo pesa italipwa. Umeona? Sio mtu aache kutibiwa kwa sababu hana pesa. Hicho kitu nadhani ilikuwa iko hivyo. Sasa inakuwaje mtu anaambiwa kauli kama hizi na mwanamke mwenzake? Kiukweli serikali kwa pamoja inabidi mlifanyie kazi hili swala, linasikitisha sana. Baadhi ya madokta wanawaharibulia, si ndio, upande wenu na kuonekana nyinyi ndo sababu, kumbe maskini Mungu nyinyi hata hakuna sababu, tatizo ni hawa wenye kauli ambazo sio nzuri. Umeona? Ninataja jengo kwa mtu yote ambaye anataka kufika hospitalini, anataka kuokoa maisha ya yule mtoto ili aweze kufanyia matibabu ya haraka kama ambavyo unaona huyu mama hana cha kufanya. Akitoka hapa Maximum TV moja kwa moja anarudi hospitalini. Hicho ndicho ambacho anakifanya sasa hivi hapa. Jengo ni la Sewa Haji, nadhani kila mtu analifahamu. Alafu ile wodi iko namba 23. Jengo la Sewa Haji, wodi namba 23. Yeyote ambaye anataka kufika hapo anaweza akafika akamsaidia huyu mama na mtoto wake pale. Kama una chochote kitu unataka kupeleke pale, fika, tuungane kwa pamoja jamani. Sisi ni Watanzania, tuendelee kupambana kwa ajili ya taifa letu, tuendelee kusaidia ndugu zetu ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata nafasi ya kupona maisha yao. Mtazamaji, ninakwenda kutaja namba ya huyu mama ambayo unaweza kumcheki muda wowote kuanzia hivi sasa kwa ajili ya kuweza kuungana naye pale kwenye jengo la Sewa Haji wodi namba 23 kwa ajili ya kuweza kumuona mtoto wake, si ndio? Namba ya simu ya huyu mama ambayo pia inahusika kwa ajili ya kufanya mchango ni 0656 97 21 32. Hiyo ni namba ya Tigo. Ukimtumia chochote basi utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Lakini pia ukiwiwa kwenda hospitali pale pale, basi ungana na huyu mama, mpigie simu, kwa sababu akitoka hapa anakwenda moja kwa moja hospitalini pale pale Muhimbili. Kwa hiyo anakuja hapa anarudi hivyo hivyo, anakuja anatupa taarifa, anarudi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, mpigie simu hii namba, alafu ishampigia basi utaungana naye, ataenda kuonyesha mtoto wake alipo, ulichokuwa na chochote utamsaidia. Mimi naamini si gharama kubwa sana, kwa sababu sasa hivi inahitajika 200,000 kama 300,000 makadirio ambayo yanahitajika ili huyu mama kidogo atulie sasa, mtoto wake afanyiwe vipimo na kila kitu. Baada ya hapo, baada ya huduma itakayofuatia tutaambiwa tena bei hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba tuungane kwa haraka sana tuweze kumsaidia huyu mtoto. Narudia tena namba ya simu ni 0656 97 21 32. Hii ni namba ya simu ya huyu mama ambaye ukimpigia simu au ukimtumia chochote basi utakuwa umefanya jambo la msingi sana, kwa sababu utakuwa umeokoa maisha ya mtoto wake anayepitia mazingira magumu kabisa sasa hivi hapa. Na jina latokea jina gani?
Jina natokea Mosuhu Baltazar Mwita.
Sawa, jina ndo hilo hapa amelitaja, jina gumu kidogo, ehe. Lakini yote kwa yote, si tupo hapa kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia. Una lipi la kumwambia Waziri Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Gwajima, kwa sababu hivi vitendo ambavyo fanyiwa sio vitendo vizuri kiukweli, vinasikitisha, wanakuvunja moyo, wanakubagua, Unapomwambia mtu bana wewe haukupaswa kuja kama una hela, maana yake umembagua, umemkataa. Na bado pia mtoto wako ana tatizo, maana yake umeona harudi tu nyumbani, litakalotokea na litokea, lakini ukienda hospitalini lazima uwe na pesa. Unamwambiaje Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, lakini pia na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lipi la kusema juu yake?
Mimi nasema hivi, rais popote alipo angalie hilo tatizo. Watu ambao tuna mazingira magumu kweli, tunapata shida sana tunapofika hospitalini. Tukiwa hatuna pesa, hatuangaliwi. Ni tatizo kubwa sana. Hilo neno liliniumiza sana. Kaniambia we kama huna pesa, si ungekaa nyumbani, si umemleta hospitali wa nini? Iliniuma sana, niliumia sana. Nililia. Mtazama mwanangu, nililia sana. Naomba kwa kweli rais wetu na huyo nani Waziri Ummy Mwalimu angalie sana, chunguze sana hilo tatizo kweli, yani ni changamoto.
Sawa, nawaambiaje pia ndugu zetu ambao wapo hapa kwa ajili ya kuendelea kuchangia?
Nawaambia jamani, nichangieni nimalize hilo tatizo, nipunguze hata mawazo kwenye kichwa changu.
Sawa, Mwenyezi Mungu atakubariki, atakutoa majonzi, lakini pia yote unaopitia mimi naamini atakuwa mapito tu, na kwa uwezo wa Mungu nina hakika mtoto wako atakuwa salama, na hili swala viongozi watalifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Sawa eh? Sawa, mtazamaji, tusikubali chozi la huyu mama lipite akiendelea kuteseka au liendelee kila siku. Natamani tufanye kitu kimoja. Hili chozi lake leo la mwisho kuanzia hivi sasa. Yaani leo hii iwe mara ya mwisho kulia kwa sababu ya mtoto wake kuumwa. Leo hii tumfute machozi, tumtoe kwenye huu wasiwasi na majonzi aliyokuwa nayo. Tumtoe kwenye nafsi ambayo inamfanya ajione ni mpweke, ni mtu ambaye hana haki kama hana pesa. Tumtoe huko, tuchange chochote alichokuwa nacho. Mimi naomba tufanye tu kitu kimoja. Kila mmoja anyanyue simu yake, akishanyanyua simu yake abonyeze menu sasa hivi hapa, achangie chochote kwenye namba za simu ambazo mimi nakwenda kuzitaja kwa mara nyingine tena, si ndio? Wakati naangalia namba zake huyu mama, basi nikuombe na wewe pia uende kwenye menu kwa ajili ya kutuma hela. Usisite kutuma chochote kitu ulichokuwa nacho. Huyu mama anahitaji msaada wa kutosha. Alafu hata tuhitaji pesa kubwa sana. 1000 yako tu uliokuwa nayo itamsaidia huyu mama kupata pesa. Kwa mfano akiangalia watu 1000 hapa, si ndio? Views 1000. Kila mmoja akatoa 1000, huyu mama na milioni 1. Kashalipa hela hospitalini akabakia na akiba na atakuwa na tabasamu. Sio mzee huyu, sio mtu mzima sana. Miaka 30 na 34 sasa hivi. Bado anadai, bado anatakiwa relax, bado anahitajika kuishi maisha yake, bado ana vitu vingi hajakamilisha, bado ni mtu ambaye hatakiwi kutengwa kwa namna aina yoyote. Maisha tu ndo anafanya mtu ukimwangalia unaweza kumuona mkubwa, lakini si mkubwa, ni wa kawaida tu. Bado yuko kwenye umri ambao kuna watu wengi tu wanaishi maisha haya hapa. Umeona? Kwa hiyo tumsaidie, tufanye juu chini, tuchangie chochote tulichokuwa nacho, aondokane na haya mateso anayopitia. Nataja namba ya simu ambayo itakuwa ni sahihi zaidi kwa kuweza kumchangia. Tufanye hivyo kwa ajili ya kumchangia huyu mama. Namba ya simu ni 0656, ninarudia tena 0656 97 21 32. Narudia tena hiyo namba. Wakati unaendelea kubonyeza menu yako kwa ajili ya kuweza kumchangia huyu mama na kutajia namba hii hapa. Hii ni ya Tigo Pesa, si ndio? Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka achangie basi nahitaji, lakini pia namba kama unaona nimetaja haraka haraka utachukua hapo chini katikati, ipo hapo, huwa naiweka na jina naliweka hapo, uta screenshot au uta pause, utaangalia namba, utachukua. Ukishachukua basi mchangie huyu mama. Namba ya simu ya kwake ni 0656 97 21 32. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Na jina latokea nani?
Mosuhu Baltazar Mwita.
Mosuru.
Mosuhu.
Mosuhu. Jina latokea Mosuhu Mwita, si ndio? Kwa watu ambao wanatuma hapa Tanzania, lakini kwa watu ambao wanatuma huko nje pia nadhani ni hayo hayo. Waga natokea la kwanza na la mwisho, ila katikati waga litumikagi sana. So Mosuhu Mwita ndio jina ambalo litakuwa latokea. Ukiona tu Mwita mwishoni, huyu mama ni wa Kikuria. Ehe, ndio maana wako na Mwita mwishoni pale. Kwa ukiona hilo jina basi fanya juu chini, tuweze kumtumia chochote kitu, maisha yake yanaendelea. Wakati napiga story kwako siku zile, kuna baadhi ya vitu ulinisimulia, mateso ambayo ulikuwa unapitia kwa mume wako, na ukasema utakuja kuniambia siku nyingine. Ni yapi hayo?
Yaani nimepitia mateso magumu sana. Nimeolewa, sema huyu mwanamume naye alikuwa sana uwezo.
Alafu uliolewa ukiwa na umri gani?
Niliolewa nikiwa na miaka 15.
Miaka 15. Na uliolewa kwa ridhaa yako ama wazazi wataka uolewe?
Mimi baba alifariki, mama naye hakuwa na sisi pamoja, kwa hiyo sisi tulikuwa tunahangaika kwa kweli.
Sawa, mimi naamini yote yatapita. Sasa hivi wafika hospitalini, sawa eh? Lakini taarifa yoyote itakayokuwa inaendelea naomba utujulishe, tuiweke hapa, ndugu zetu waweze kuendelea kupambania na kila kitu kikae sawa, si ndio eh? Sawa, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Tunaishia hapa. Naomba tu niwasihi zaidi na zaidi tumchangie huyu mama, kila kitu kikae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia usisite kusubscribe Sad Moment TV kwa sababu vipindi vyote hivi navirusha kule. Endelea kuwa na sisi until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.